Yaani Mohamed Doumbia, mimi namwitaga Mamadou Doumbia, miaka 26 ya ukweli ile. Ni aina ya usajili ambao licha ya kupendekezwa na Aziz Ki, lakini ni usajili ambao ulipitishwa na benchi la ufundi, staff area, wachezaji, wale wafanya usafi, wale wauza chakula wa hotelini pale wanahudumia wahudumu. Kila aliyemtazama yule dogo akicheza anakuambia hii mali. Sasa si ndo dampo lile Simba? Mchezaji waliochoka ndo mahala pake pale. Mchezaji wa thamani ni ule unagombana na vilabu, unapambana. Anaambia Lassine Kante timu gani ya Afrika ilikuwa inamtaka? Mchezaji mwenyewe amepoa, mchezaji wa kizamani yule.
Vipi kwa Celestine Ecua?
Sasa ikuwa sio kabisa Yanga kwa anagombana na vyuma, Mamelodi wako wanamtaka, si wapi wako wanamtaka. Celestine Ecua MVP yule. Sasa yule mchezaji wa kawaida. Mchezaji mkubwa.
Tarajia makubwa pale.
Celestine Ecua yule anajua. Wewe Aseki Mimosa anatoa ng'ombe. Ivory Coast. Si huo top scorer katoka wapi? Si Ivory Coast ile. Pacome. Ivory Coast. Aziz Ki katoka ligi ya Ivory Coast.
Tuende kwenye usajili wa Young Africans ya mchezaji mwingine pia akatua, Mohamed Doumbia, yule aliyokuwa anatajwa hapo mwanzo ameshatua Young Africans. Unakizungumziaje kipaji hicho ndani ya kijani na njano?
Yaani Mohamed Doumbia, mimi namwitaga Mamadou Doumbia. Miaka 26 ya ukweli ile. Sio 26 kwenye makaratasi.
Sio zile tulizokuwa tunasikia.
Ile ni ya ukweli. Yaani wale Yanga wakwambia mchezaji ana miaka 26, ana 26 kweli kwa sababu Yanga wana application inapima hadi mifupa, umri wa mchezaji. Mimi siwezi kuambia, nitakwambia vitu vingi. Utauliza MCHOME umevijuaje? Yanga wana application, wakiingiza jina lako pale, wakipata picha yako, ile picha inapimwa hadi mifupa. Wanagundua kwamba huyu mchezaji ana umri gani, work rate yake imebaki vipi, anatusaidia au hatusaidii. Yule jamaa ana miaka 26 na ni aina ya usajili ambao licha ya kupendekezwa na Aziz Ki, lakini ni usajili ambao ulipitishwa na benchi la ufundi, staff area, wachezaji, wale wafanya usafi, wale wauza chakula wa hotelini pale wanahudumia wahudumu. Kila aliyemtazama yule dogo akicheza anakuambia hii mali. Na yule jamaa hafungagi ndani ya box over. Akishindwa kufunga nje ya box anatoa assist. Sasa yule Pinipini Kamara ambaye ukilenga lango imo.
Kazi hivyo.
Usajili wanaofanya Yanga, I swear to God wanatukomoa sana.
Wanasema ana muda mrefu lakini hana timu.
Kwani Simpanzo alikuwa benchi? Kama kipo kipo tu kaka. Si anatusumbua Simba. Kiwango kama kipo, mpira ni talent. Kuna mpira wa talent, kuna mpira wa mazoezi. Bwana mdogo amekaa Victown, si ndio? Amekaa kambi ya Yanga zaidi ya miezi 6. Ina maana hadi Yanga wamemsajili washamuona ana kitu. Yanga wafanye makosa kwenye usajili msimu huu.
Kama ilivyo kwa Morris Abraham.
Kwa hiyo sasa Morris Abraham tunajenga timu. Labda wachezaji kama wale. Kwa hiyo I believe kwamba aina ya usajili Yanga wanaofanya ni wa mahitaji na utawasaidia kwa kweli.
Una utazamaji wa usajili wa Young Africans na wekundu wa Msimbazi kuelekea kwenye msimu 25 26?
Unaangalia hata aina ya wachezaji, aina ya uwekezaji waliofanya. Yanga wamewekeza hela nyingi sana kwenye usajili wa msimu huu. Na ukiangalia sio wachezaji kolokolo. Nadhani hawaokoti okoti na maanisha.
Polo.
Ina maana wachezaji wa Yanga msimu huu hawatozidi 8 wapya. Na wote watakaocheza, no, wote watakaosajiliwa I believe watacheza. Kwa sababu ni usajili wa mahitaji. Yaani hawajazi. Unaangalia wanaongeza viungo, wanaongeza washambuliaji. Mabeki hawajagusa kwa sababu gani? Yanga wana beki wazuri. Kwa shida ilikuwa pale kwenye viungo, kwenye washambuliaji, na ndio wameboresha sana. Mawinga wanao wazuri. Maana ukiangalia usajili wa viungo na washambuliaji pale katikati.
Ukihamia kwa Simba.
Simba pale bado tunajenga timu. Kwa hiyo kuilinganisha Simba na Yanga hapo ndo tunakwama. Na pia tajiri kasusa atoi hela. Unaangalia wachezaji wanaosajiliwa, hamna mchezaji wa milioni 200 hata huyu katika wale waliotangazwa hadi sasa hivi hayupo.
Mpaka sasa hivi.
Wa milioni 200 hayupo.
Una uhakika?
Nani? Nani nitaji?
Hata Alassane Kante.
Sakata kwa Simba amegombana na nani? Mchezaji wa thamani ni ule unagombana na vilabu, unapambana. Anaambia Lassine Kante timu gani ya Afrika ilikuwa inamtaka? Mchezaji mwenyewe amepoa, mchezaji wa kizamani yule.
Vipi kwa Celestine Ecua?
Sasa ikuwa sio kabisa Yanga kwa anagombana na vyuma, Mamelodi wako wanamtaka, si wapi wako wanamtaka. Celestine Ecua MVP yule. Sasa yule mchezaji wa kawaida. Mchezaji mkubwa.
Tarajia makubwa pale.
Sasa ni kuwa yule anajua. Wewe Aseki Mimosa anatoa ng'ombe. Ivory Coast. Si huo top scorer katoka wapi? Si Ivory Coast ile. Pacome. Ivory Coast. Aziz Ki katoka ligi ya Ivory Coast. Kwa hiyo I believe in God kwamba Celestine Akua ni mchezaji mzuri. Hata ukimwangalia movement zake vizuri, zile kampa tena ndo mpira wa Yanga. Akutane na Max, akutane na Kouma pale kati, apigwe na Mamadou Doumbia pale.
Mgusie kidogo Kouma.
Kouma ni kiungo mmoja mkatili, kwa sababu Yanga alichokifanya sasa hivi, yani wale namba 10 waliosajiliwa wote ni wenye uwezo wa kupiga nje ya box.
Kama ilivyo kwa Faisal.
Kwa walivyomwangalia Kouma na Fei, wakaangalia kwanza umri. Wakaangalia Fei ana miaka 28 anaenda 29. Akifika 30 anaanza kushuka. Kouma ana miaka 21. Ema ni mchezaji ambaye tunamtumia hata zaidi ya misimu 4 hadi 5. Ndio maana wakamwacha Fei wakamchukua Kouma.
Kouma.
Lakini Yanga alikuwa na nafasi kubwa sana kumsajili Fei kama wangemuhitaji.
Kama ungemhitaji. Ila kama hujamhitaji.
Wa nini sasa? Fei kiwango kinashuka, kiliona muona Fei timu ya taifa alikuwa anaanguka anguka tu. Hakuwa kwenye mchezo bora. Yule ndio Fei kiwango kinaisha.
Lakini wekundu wa Msimbazi ndio jicho mmelitupa huko.
Sasa si ndo dampo lile. Simba. Wachezaji waliochoka ndo mahala pake pale. Wenye akili kina Shabalala ndio wanaondoka. Anakuambia wachezaji waliochoka pale ndo mahala pake.
Sema msimu ujao itakuwa ni hatari.
Ngoja tuone, ligi sinaanza kesho kutwa tu hapa. Hatuna miezi miwili ya benchi, tuna mwezi huu. Mwezi wa 9 huu ukipita ligi inaanza. Kwa tutawaona. Dili la Jonathan Sowah niko hapa kuthibitisha na uhakika wa 100% kutoka kwenye vyanzo vyangu vya kuaminika. Jonathan Sowah ni free bolt. Free bolt. Yaani mheshimiwa waziri wa fedha Mwigulu Nchemba kasema kubiloba. Yaani sisi kwa kilugha chetu tunasema kubiloba. Yaani liwalo chukueni.
Naliwe.
Kwa sababu ana uwezo wa kupata mchezaji mwingine mzuri na akaja akaisaidia Singida Black Stars. Lakini kwa Jonathan Sowah kisu kimegonga kwenye mfupa. Wameumia Singida, lakini kwa sababu waziri wa fedha ni mwanamichezo nambari 2 kwenye nchi hii, katupa mchezaji free. Yale makubaliano ya Mo na Mwigulu maalum ndio sijayajua, kwa sababu yale ni makubaliano maalum. Lakini nachojua mimi Mwigulu Nchemba na Jonathan Sowah kilo safi. Kwa Sowah amekuja Simba bure, na miongoni mwa vitu ambavyo vitatukwamisha kwa ule mchezaji Simba ni kumwandalia ile trending story ya kuchana picha. Bro, ile trending story mbaya sana, kwa sababu unayechana picha yake ni mtu mkubwa kwenye nchi yetu, ni mtu mkubwa kwenye soka la Afrika. Wamejaribu kuedit edit ionekane kwamba ipoteze taswira, sio kizoom, so yeye kwa mbali ni yeye, lakini ile picha ni ya engineer, na ni kitu ambacho kitatukosti Simba msimu huu kuchana ile picha. Na Jonathan Sowah kafanya kile kitendo, kalazimishwa. Kwa taarifa nilizonazo mimi, Sowah kalazimishwa
Kalazimishwa na nani?
na Mediali na jopo lake lile la idara ya habari, wamemlazimisha vibaya mno.
Idara ya habari.
Sowah alikuwa hataki, anasema kwa nini ni chano? Namwambia basi kama hivyo we ni Yanga. Anaambia jamani, mimi ni mfanyakazi lakini sipaswi kufanya hivyo. Anamwambia we ni Yanga, na kama wewe kweli unataka kuchezea Simba kwa uhuru fanya hili. Jonathan Sowah amechana ile picha, machozi yanamwagika. Na ndio maana kipindi anaichana hawajamuonesha sura. Mimi nakupa za ndani. Kamlazimisha akachana. Na ile laana itawatafuna sana.
Simba sio Sowah.
Na Sowah pia itamtafuna, kwa sababu engineer ni mtu aliyempigania Sowah kuwa pale alipo. Sowah mwenyewe anajua. Mimi sitaongea vitu vingi, lakini Sowah anaelewa sehemu gani ambayo engineer alimtoa. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo kitendo cha kuchana ile picha amewakasirisha waganga, washirikina, wachawi wa Yanga, wazee wa kina Mpili wamekasirika, hadi wanachama. Na wale watu wananongwa. Walimwekea nongwa Kibu Denis mpaka leo kila kienda majaribio Ulaya anafeli. Kibu kila kienda majaribio Ulaya anafeli. Akija Bongo anamaliza na goli 3 4. Kwa uchezaji wa Kibu angefuata anamaliza na goli 10 12. Lakini nongwa ya wananchi anamaliza msimu ana goli 1 goli 2. Leo ile nongwa inahamia kwa Jonathan Sowah. Sowah atakuwa mchezaji wa hovyo sijawahi kuona kwenye nchi yetu.
Kwa kile ambacho amekifanya idara ya habari ya Wekundu wa Msimbazi ni kibaya ama kwako kimekuwa vipi?
Kabisa. Yaani ule ubunifu sio mzuri kwa sababu unajua picha iliyochanwa kwanza, kama wangeweka taswira halisi ni kosa kisheria.
Unakitafsiri vipi?
Yaani kama ungechukua ile picha wasinge edit ni kosa. Ina maana tayari automatic ushavunja sheria. Ushanielewa? Licha ya laana zitakazomwandama aliyechana, lakini ushafanya kosa. Engineer kuna wakati anatusaidia. Yeye ndo kaipitisha ile kanuni ya vilabu vya klabu bingwa visishuke shirikisho. Waliofeli klabu bingwa warudi manyumbani, wasirudi huku shirikisho, kwa sababu huku shirikisho wanakandamizwa. Na ndio maana sisi tukapata nafasi ya kwenda kucheza fainali. Badala ya mtu kama huyo msapoti aendelee kutengeneza mpira wa Afrika na sisi Tanzania tufaidike, unaenda kuchana picha yake. Sio kitu kizuri.